Our principal, my brother Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Dan Mwashako, our MCA ambaye ako hapa, walimu wetu wa shule ya Canon Kituri, na pia hawa wadosi wa kesho ambao ni wanafunzi. God is good And all the time.
All the time. God is good and that is nature wow, especially now I am a conqueror.
Kabla niseme jambo, ningeuliza kwa heshima mheshimiwa wetu MCA atusalimie kwanza.
Very good.
Asante sana Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nafikiri mheshimiwa amekuwa overexcited, amesahau.
Exactly.
Alikuwa nikaribishe. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kwa majina naitwa Gennard Mwandao Maranga na mimi ndio MCA area hii, na tena kwa neema ya Mwenyezi Mungu pale mimi ndio wananiita minority leader. Napenda nikushukuru na nimshukuru Mheshimiwa Mwashako na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha sote tumefika hapa kwa hii shule yetu ya Canon Kituri. Na nikwambie katika hii wadi yangu ya Werugha, Canon Kituri is the biggest school sana. That's why even I have my family here. I also have my son here. Kuna mtoto wangu yuko hapa anasoma hapa Canon Kituri. I believe in it. Najua wako wanapata kupitia Mheshimiwa Mwashako kwa bidii yako na hata wewe Ndindi Nyoro pia tunaonaga kwa runinga, lakini leo tumeona live na we also acknowledge your performance. You have been one of the best performers.
Asante sana.
Yes.
Na najua wakiwa hapa hawa sahihi na hawa wanaenda mbali. I just like your combination na tunaombea Mungu na wakati kushika mambo tutasema mengi. Sitaki kuongea mengi, wacha nikukaribishe ongea na wanafunzi. Karibu sana.
Na one of the reasons, mwalimu, is because vile nimeona jina Canon Kituri, nimejua this school must be ACK sponsored.
Yes.
Na babu yangu, my grandfather, alikuwa anaitwa Canon Felix Nyoro. Na kwa hivyo mimi nikiona tu jina Canon, hata kama sijasoma ni Canon nani, mimi nimejua nimekuja Canon Felix Nyoro. Na pia nashukuru sana kwa pia huyo Canon ambaye the school is named after, Canon Kituri, and I really appreciate hata wale wametutangulia kazi wamefanya hata ya kanisa, kwa sababu najua mtu akiitwa hiyo jina kuna utaratibu inafuatwa. Mimi naitwa Ndindi Nyoro. Umesikia hiyo jina pahali? Ati nimesema naitwa nani? Ndindi Nyoro ni mbunge wa pahali inaitwa Kiharu. Na Kiharu iko Murang'a County. Na ni mbali kiasi kutoka hapa. It's around, to my constituency from here, could be around 480 kilometers away. Na Mheshimiwa Mwashako amenialika hapa, hii ni safari ya pili ama pengine hata ya tatu. Nimekuja Wundanyi hapo beleni kwa sababu Mheshimiwa Dan Mwashako is my brother. Ni kama kaka yangu hata pale bunge. Tunashiriki na yeye kwa mambo mengi na haswa mambo ya CDF. Na leo akanialika tukuje tufungue education program ambayo ina target wanafunzi wa high schools wa hapa constituency ya Wundanyi. Kama hivi vile vile tuna mpango kama hiyo pale Kiharu. Naomba maarifa kwake, anaomba kwangu, we exchange ideas with him, kwa sababu maneno ya uongozi inasaidia kila mtu. Na kusema tu machache kwa vile tuko hapa kama shule, I am very very impressed kusikia ya kwamba shule ya Canon Kituri mnapeleka over 100 students to universities. Tafadhali tupigieni makofi. And I want you to take that very, very seriously. And I want to use myself as an example. Wakati tunakuja kama shule kama hii ya secondary, Tunatoka in many diverse backgrounds. Kuna hapa mtoto wa mwalimu, kuna hapa mtoto wa chief, kuna hapa mtoto wa mtu ambaye hana title hata kwa kule tunakaa. Sasa kama huyo hata hana title, huyo ni kama mzazi wangu nikiwa katika shule ya secondary, kwa sababu my father was a carpenter. Alikuwa anakaa kijiji inaitwa Kiadutu kule Thika, which is a slum. Na my mother also is not also a teacher, ni pia peasant farmer kama watu wengi ambao tuko hapa siku ya leo. Lakini sasa tumesimama mbele yenu, Mungu ametujalia, mimi nikiwa mbunge wa constituency kwa muhula ya pili. What am I trying to say? That tukija kama vile tumekuja hapa shuleni, tunatoka maboma tofauti na tunatoka familia tofauti. Lakini kitu moja nimekuja kujua na najivunia ni kwamba Mungu akibariki mtu haangalii unono ya CV ya boma ambaye unatoka. Haangalii kama wewe ni mtoto wa mtu anakaa vile ama vile vingine, kwa sababu wewe amekuumba kama mtu binafsi. Lakini pia ukiwa hapa shule uko na majukumu yako kama mwanafunzi. Na ukiwa hapa Canon Kituri, ujue vile unaingia katika ile gate ni kama factory umekuja, ama umekuja katika mtu wa kuchonga. Vile unachonga katika mawe mchongo. Katika mawe unaweza toa shape ya kila kitu. Unaweza toa shape ya binadamu, unaweza toa shape ya anything ukichonga. Ukiwa shule, always try to get off excess weight. Unajua katika mawe ukichonga ndio itoke kama shape ya mtu, kuna vitu unaondoa. Ukitengeneza pua, kuna mawe unaondoa ondoa. That is excess weight that you have to shed off. Part of excess weight you have to shed off ni kama vile vitu tunasoma hata katika Biblia. Wewe unaendelea kujiunda wewe mwenyewe so that you continue to reflect the virtues ambazo zinahitajika kama wewe ukiendelea mbele kunawiri hapo mbeleni. Na katika hiyo pia you continue to attract the good things that you need as a human being and as a successful human being. Na katika hizo mambo nitataja machache tu. Ya kwanza, ile unafaa kwanza unachukua, unaweka katika hiyo mchongo so that you become at the right shape. Ukiwa hapa, of course umekuja hapa kwa sababu ya masomo. So soma upite, kwa sababu kuna kupita, kuna pahali unaelekea hapo mbeleni. I mean, this is the one level. Ukipita there is the extra, the next level. Ukishapita, hiyo ni kitu inaonekana katika makaratasi. Umepata A, umepata hii ingine, inaonekana katika karatasi. The second thing is for you to reflect what is seen in the papers. Wewe kama umepata A ama B plus ama B minus, can B minus be seen in you? Character yako lazima iambatane na ile kupita umepita katika masomo. You must continue developing your character ukiwa hapa. Na part of it, confidence. Ati watu wanatafuta nani atakuwa class rep ama prefect wa darasa. Wewe jitokeze uitwe kiberebere, lakini there is something you are doing within yourself. You are still polishing yourself. Ukisikia kuna drama club na kuna mtu hapo wanachagua officials, wewe enda ujitolee hapo uanze kuwa hiyo kazi, so that you start developing your confidence ukiwa hapa shule ya secondary. The second thing ni kuwa mtu ambaye anaaminika. I can tell you as you continue to several levels of your life, hata ukipata kazi, kwa wewe kupata cheo ya juu katika hiyo kazi, kitu ya kuaminika ni kitu ya umuhimu. And when I say these things, they seem very obvious because we hear them every day. But I just want to confirm to you, there is nothing you gain out of dishonesty. Nothing. It may seem temporal. Umedanganya mtu hapa ukapata hii. Lakini the medium term and long term, you can only lose with dishonesty. So ni vizuri unajikuza kama mtu ambaye ako honest. Na kitu ingine ningetaka niwapee kama kastori kidogo tu yangu mwenyewe.
Mimi nikiwa second year university kule KU, niliandika kitabu inaitwa How to Succeed in High School, na nikaipublish na imesomwa like 20,000 copies in Kenya. Na katika hiyo kitabu, na nilikuwa second year university hiyo wakati, hapa nyuma ya kitabu unaangalianga inaandikwa mambo ya author, about the author. Nilikuwa nimeandika Ndindi Nyoro ni mwanafunzi wa economy, nilikuwa nafanya economics, lakini the last sentence about the author, na mnisikiza vizuri, I was second year then in university. The last sentence nilikuwa nimeandika and future Kiharu MP.
Wow.
Sasa niko hapa Canon Kituri nikiwa the current Kiharu MP. What I'm trying to say, ukiwa hapa kuna maono ya kile ungetaka ukue hapo mbeleni. Iandike hata pahali unaisoma kila siku. And you start behaving like that person you want to become. Mimi nikiwaangalia hapa naona madaktari. Hapa naona mainjinia. Hapa naona bankers. Na sio bankers peke yake, hata wewe ukuwe miongoni ya wale wanaona hata hiyo bank ambayo utakuwa unafanya kazi. Vile Mheshimiwa Mwashako amesema, naona wakuu wa ma universities hapa. Now, this is what you must start doing from today. Kama wewe unajiona kama future doctor, you must start behaving like a doctor today. Kama wewe hapa, wacha niwaulize, kuna mtu angetaka akuwe na pesa mingi tukienda miaka ya hapo mbeleni? Kuendesha gari kubwa, kukaa nyumba ya kifahari, kujengea wazazi wetu manyumba kubwa. So we want to be that. Sio? Now, from today, start walking like a rich person. Confidence is a very important part ya mtu. Na unajijazz kabisa. Yaani unajua ile unajiamini na wewe unajichocha hata kama watu wengine hawakuchochi.
Unajichocha.
Kwa sababu hiyo confidence ndio inaendelea ikikupea nguvu to be what you are not today. And what you are not today is everything you can be tomorrow. Na kwa hayo mengi na machache, ningesema mengi sana. Mimi nawatakia kila la heri.
Amen. Okay,
Na katika kazi ambayo unafanya, me I can tell you as an example, every day, every time, uogope Mungu. Unajua saa zingine mnatuona sisi wanasiasa, I want to confirm to you, majority of us are where we are kwa sababu ya baraka ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
So mkiwa pia hapa shule, is good to recognize that where power comes from. Unaogopa Mungu, unatii walimu, hayo mambo mengine tumesema unayatimiza, na haswa pia unasoma kwa bidii, na kwa hayo yote I am sure the future is very bright for all of us here. Tumekuja katika hiyo hafla nimesema ya Wundanyi Education Program ambayo tunaenda katika hall pale karibu na town ama shopping center ambayo iko hapa karibu. Lakini kabla tuende, tuko na watu wengi kama huyu kijana anaitwa Mohea, anafanya kazi katika wizara ya mining, na yeye pia ako na degree, I think sasa anafanya masters.
Kwa nini?
Huyo kijana anaitwa Barak. Barak ni wakili
Wana magari. Basi napenda gari ya tena.
na pia ni director mkubwa hapa katika eneo la Pwani.
Sasa.
Hata huyu mbunge wenu Mwashako anafanya degree ya 3 saa hizi.
Yes.
Huyu.
Kabisa.
Na kwa hivyo we are just telling you that muendelee kusoma kwa bidii, masomo haiishi, but it's also good that where you are utie bidii ndio uende hapo pengine.
Exactly.
Nikimaliza ndio tuende. Unajua mimi wakati nilikuwa high school nilikuwa mheshimiwa.